Na mwongozo wa neno letu asubuhi ya leo, hakuna kitu ambacho kitatutenganisha na upendo wa Mungu. Upendo ambao Mungu ametupenda nao, hakuna chochote kitakachotutenganisha na upendo huo wa Bwana. Haleluya.
Amen.
Tukifungua katika Warumi 8 na mstari wake wa 31, neno linasema hivi: basi tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwapo upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Yeye asiyemwachilia mwana wake mwenyewe, bali alimtoa kwa ajili yetu sisi zote, atakosaje kutukirimia na mambo yote pamoja naye? Ni nani atakayewashitaki wateule wa Mungu? Mungu ndiye mwenye kuwahesabia haki. Ni nani atakayewahukumia adhabu? Kristo Yesu ndiye aliyekufa, naam, na zaidi ya hayo amefufuka katika wafu, naye yuko mkono wa kuume wa Mungu, tena ndiye anayetuombea. Ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo? Basi hapa inauliza, je, ni dhiki au shida au adha au njaa au uchi au hatari au upanga? Kama ilivyoandikwa ya kwamba kwa ajili yako tunauawa mchana kutwa, tumehesabiwa kuwa kama kondoo wa kuchinjwa. 37. Lakini katika mambo haya yote tunashinda, na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Kwa maana nimekwisha kujua hakika ya kwamba wala mauti wala uzima wala malaika wala wenye mamlaka wala yaliyopo wala yatakayokuwapo wala wenye uwezo wala yaliyo juu wala yaliyo chini wala kiumbe kinginecho chochote hakitaweza kututenga na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu Bwana wetu. Haleluya.
Amen.
Neno hili ni neno ambalo linachangamsha moyo wangu, maana neno linasema ya kwamba upendo ambao Mungu alitupenda nao ni upendo mkuu. Basi Mungu akiwa upande wetu, ni nani atakuwa kinyume chetu? Is there anybody? Hakuna. Maana tuko chini ya Mungu ambaye ni muumba wa mbingu na nchi, ambaye aliviumba vyote, ambaye ndiye mkuu, na hakuna mwingine duniani wala mbinguni wala huko baharini ambaye amemshinda Mungu. Kwa hivyo tuko chini ya mikono mizuri. Haleluya.
Amen.
Basi ni kitu gani kitatutenganisha na upendo huu ambao Mungu alitupenda nao? Unajua Mungu alitupenda zamani sana. Mbinguni kulikuwa kumenyamazwa, kukaulizanwa ni nani atakayekwenda kuwaokoa hawa wanadamu. Hakukuonekana. Lakini Yesu akajitokeza akasema, mimi hapa nitajitokeza, nitaenda. Na kukawa na furaha kubwa sana mbinguni, maana Yesu mwana wa Daudi amejitoa. Haleluya. Na alikuja ili kuturudisha katika shamba la Edeni ambalo Mungu alikusudia kutuweka tukae na furaha. Haleluya. Na hivi karibuni Yesu anakuja kutuchukua ili mahali alienda kutuandalia makao ambayo ni paradiso ya milele, tutaishi na yeye pamoja. Haleluya. Kwa hivyo dada yangu, ni wakati wako wa kujikaza, ni wakati wako wa kujitakasa, ni wakati wako wa kujiweka tayari. Basi Biblia inaendelea kuuliza, ni nini kitatutenganisha na upendo wa Mungu? Wakati huu kumetokea shida duniani na watu wengi wamekwaswa, hawaendi makanisani, hawaendi kumwabudu Mungu, hata misikiti watu hawahudhurii, mahali pa kuabudu hapaendwi, na kuna shida fulani inatokea sasa. Lazima mjihadhari wa Kristo, maana Biblia inasema ya kwamba mtakapoona kilicho najisi kimesimama madhabahuni, yule ambaye anasoma afanye nini? Aelewe na maandiko, ajue tuko wakati gani. Sasa sisi hatuongei hapa madhabahuni tuseme tutaendeleaje, tunatolewa sheria kutoka mbali. Tunaambiwa mtaingia kanisani 1 hour, mtafanya maombi kwa saa moja, na mtakuwa mnaonawa mikono, mtafanya mambo yote, tunaambiwa. Na isipokuwa pengine hii kanisa yetu haitatembelewa, makanisa inatembelewa hata leo, waonekane kama wanatimiza haya mambo.
Na unaambiwa baada ya 1 hour usaini umetoka. Rĩrĩa mũkona harĩa hatheru harũngiĩ kĩrĩa gĩtharu ũmenye ũrĩa ũrathoma nĩeke atĩa. Ni wakati wa hatari ambao tuko nao. Lakini Biblia imesema ya kwamba ni nini kitatutenganisha na upendo wa Mungu? Ni njaa. Najua njaa ndio kitu ile ambacho kinaonekana kinaweza zuia mtu asiendelee. Maana ukiwa na njaa huwezi fanya chochote. Biblia inauliza ni njaa? Tunasema hapana.
La.
Ni mauti, kukufa.
La. La.
Wacheni niwaambie. Manabii waliuawa kwa panga. Manabii wote. Sijui kama ni Isaia ama ni Yeremia alipasuliwa na nini? Kukatwa na panga hivi kama mbuzi vile tunagawaga mbuzi upande hii na upande huu.
Mm.
Mmesoma Biblia? Wachana na mitume na manabii. Kuja wakati wa Yesu. Yesu mwenyewe alifanywa nini? Alichekeshwa?
Hapana.
Walimchapa mpaka Yesu mwenyewe akasema kama watamfanyia mti mbichi namna hii na kama ni mti mkongwe. What did that mean? Kwako inakujulisha nini? Mimi ninatafsiri ya kwamba Yesu alimaanisha kama wangeweza kumfanya yeye hivyo, na yeye ni mwana wa Mungu, na kama ni Mungu mwenyewe wangemfanyia nini? Watu si wazuri. Watu kutoka zamani ni wabaya.
Ni wabaya.
Wakamtesa Yesu, wakamsulubisha msalabani. Lakini aliacha imani yake?
Hakuacha.
Hapana.
Hata kama alikuwa anaomba aondolewe kikombe, alikuja akakumbuka, kwa sababu hiyo ndio ilifanya nini? Akuje akasema, Mungu niondolee kikombe hiki kama itawezekana. Kama ni mapenzi yako basi nipe nguvu. Akajazwa na nguvu. Haleluya.
Amen.
Amen.
Alivumilia mpaka mauti ya msalaba, dakika ya mwisho. Hata alipopigiliwa misumari, watu wanasema ni inchi 6, alivumilia. Kwa nini? Kwa sababu anajua ya kwamba alitoka mbinguni na Mungu amemwandalia mambo mazuri.
Amen.
Sasa magoti yote inapigwa chini yake.
Yake.
He is the big man. Kwa hivyo wewe unaweza ogopa kidogo tu, mambo makubwa ambayo yanakungojea ifanye nini? Ipotee.
Ipo tu.
Hakuna kitu kitatutenganisha na upendo wa Kristo. Hata kama ni corona haitatutenganisha. Hata kama ni serikali itakuja isimame hapa iseme hapana, siku hizi mtaomba, hatutawacha kuomba. Haleluya.
Amen.
Kama watatuua watuue mchana, we don't care.
Mchana.
Wale waliotuanzilisha walikufa. Mitume walipigwa. Walipigwa ama hawakupigwa?
Walipigwa.
Petro alisulubishwa akiwa ameinamishwa, maana walikuwa wanataka kumsulubisha kama Yesu, akamwambia hapana, msinisulubishe kama Mwokozi, mimi niinamisheni chini. Msalaba wake ukawekwa kichwa chini, miguu juu, akasulubishwa.
Mm.
Mmesoma Biblia, Yohana alitumbukizwa katika sufuria ya mafuta ile ya chips
Mm.
na hakukufa, lakini Mungu aliwaokoa hata kama walikufa, maana hawako dunia hii.
Mm.
Biblia inasema ya kwamba walitazamia ufalme wa Mungu. Makuire macuthĩrĩirie mwago ũrĩa warĩ kĩ matu-inĩ. Hata sisi tumewekewa. Tunasoma na kusikia ya kwamba kuna revival inakuja, na watu wote duniani wanasema hivyo. Na mimi ninakumbuka wahubiri wengi wametabiri na wakasema revival Afrika itaanza Kenya. Amen.
Amen.
Na revival inaanza, kusema kweli inaanza. Wanasema inaanzia Novemba, ati ndio inaanza kuanza mkono. Unafikiri revival itakuja ikute watu wakikesha? Inataka watu wanaomba. Lazima ukuwe prepared. Na ni lazima Mungu abadilishe mambo ndio aweze nini? Kuleta mambo mapya. Biblia inasema ya kwamba kuna divai mpya. Ndikana ũyũ ũhoro ũcio. Wa ndibei njerũ ĩragwo ndĩngĩkĩrwo mondo-inĩ ndĩngĩkĩrwo mondo-inĩ ngũrũ.
Mm. Ngoro.
Thiĩ ũthome maandĩko Ngai akũhe gũtaũkĩrwo.
Mm.
Divai hiyo inakuja mpya, haitachanganywa na ile mzee. Kwa hivyo lazima sisi ambao tuko hapa tuta nini? Tutafanywa nini?
Tutaoshwa.
Tutapepetwa.
Mm.
Ndio tuchaguliwe wale wazuri na wale wabaya waondolewe. Ndio divai mpya iende na divai mpya, iwekwe katika mfuko mpya. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo ujiandae kwa mambo mengi ambayo iko mbele yetu. Mambo mengine ni mabaya ambayo itatokea, lakini Biblia imesema ya kwamba sio mauti itafanya nini?
Itatutenganisha.
Itatutenganisha na upendo ambao Mungu ametupenda nao.
Mm.
Na nini kingine imesemwa hapo?
Adha ni nini? Adha ni wakati wa taharuki, yani kuna vita, watu hawana amani, kuna hiyo adha, watu wote hawajui wafanye nini. Hiyo sio itatufanya tuachane na nini?
Na upendo.
Na upendo ambao Mungu ametupenda nao.
Upendo.
Hebu nirudie hiyo mistari. Aha. Ni nani atakaye Mstari wa 30. Ni nani atakayewashtaki wateule wa Mungu? Mungu ndiye mwenye kuwahesabia haki. Ni nani atakayewahukumia adhabu? Kristo Yesu ndiye aliyekufa, naam. Naye yuko mkono wa kuume wa Mungu, tena ndiye anayetuombea. Ni nani atakayewatutenga na upendo wa Kristo? Je, ni dhiki au shida? Shida itatufanya tuachane na Mungu? Shida zitakuja nyingi, au adha au njaa. Nasikia njaa imetajwa pia, au kuwa uchi, yaani uliotarukeirwo, au hatari ya upanga. Mtu atakutishia, atakuua. Hakuna kitu kitafanya nini? Kitatutenganisha na upendo wa Mungu. Basi mstari wa 39 unasema tena nini? Wala yaliyo juu, wala yaliyo chini, wala kiumbe kinginecho chochote hakitaweza kututenganisha na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu. Haleluya. Kuna mambo mengi yatatokea, hata malaika akitoka juu mbinguni atuambie tuachane na upendo wa Mungu, tutakubali?
Amen.
Hatutakubali. Kwa nini wanasema mpaka malaika? Kwa sababu kutatokea watu wa kutisha. Haleluya. Na kwa sababu ya uwazi na uovu, maovu yataendelea kuongezeka na upendo wa wengi utafanya nini?
Amen.
Utapungua. Kwa hivyo kutatokea mtu ajifanye yeye ndiye Kristo, aseme mimi ndio nilikuja kuwaokoa. Mtakubali? Hamtakubali. Hata kama ni upanga utawekelewa, wacha ukatwe. Ukatwe uende mbinguni. Amen. Na ukidumu, revival itakukuta na utahubiri kulingana na vile Mungu mwenyewe anataka tuhubiri.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Basi kama hakuna kitu kitatutenganisha na upendo wa Mungu, tufanye nini sasa? Biblia inasema ya kwamba katika Mathayo 24. Mathayo 24 inasema, sina muda mrefu wa kuhubiri maana dakika zangu zinaelekea kuyoyoma, lakini tusome Mathayo 24 mstari wake wa 12. Matthew 24 inasema nini? Bible inasema, na kwa sababu ya kuongezeka maasi, upendo wa wengi utapoa, lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Na habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote. Hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Haleluya.
Amen.
Amen.
Yeye atakayevumilia hadi mwisho ndiye atafanya nini? Huyo ndiye atakayeokoka. Haya mambo yote ambayo yatatokea, hata kama yatakuwa yanaonekana ni mabaya zaidi, ni makali sana, yeyote atakayevumilia mpaka dakika ya mwisho, huyo ndiye atakafanya nini?
Atakayeokoka.
Huyo ndiye atakayeokoka. Wacheni niwaambie bila kuwaficha, kama siku hizo hazingefupishwa, hakuna ambaye angeokoka.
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 Lakini Biblia inasema ya kwamba kwa sababu ya wateule na watakatifu, siku hizo zitafanya nini?
Sitafupishwa.
Zitafupishwa. Na yule atavumilia mpaka mwisho, huyo ndiye atafanya nini?
Ataokoka.
Ataokoka. Kwa hivyo ni lazima uombe Mungu akupe nguvu ya kuvumilia. Mambo mengi yatatokea. Mimi sikutabirii mambo mabaya, lakini ninakwambia vile ilivyo. Na ni vizuri kukutayarisha na kukuweka tayari. Biblia inasema ya kwamba hata kana kwamba utaona kana kwamba wewe umefika mwisho. Wakati unaona umefinyiliwa mpaka mwisho, hapo ndio Mungu anafanya nini? Hapo ndio Mungu anakujia.
Anakuongezea.
Vumilia na Mungu atakuwa pamoja na wewe. Tusome neno la mwisho. Kitabu cha Zaburi. Zaburi inasema 23. Zaburi 23 mstari wake ni wa kwanza. Nitasoma yote. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilisha, Kando ya maji ya utulivu huniongoza, hunihuisha nafsi yangu na huniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe uko pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Umenipaka mafuta kichwani pangu na kikombe changu kinafurika. Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Haleluya.
Amen.
Amen.
Ingawaje watu wataona kana kwamba unaisha, wakati wameangalia sasa uishe, wakati huo ndio Mungu wako anafanya nini? Anaanza kufika. Haleluya. Ngai okaga rĩrĩa ũrakinya mũico-inĩ, rĩrĩa ũrauga rĩu we nĩ wathira rĩ, nĩguo okaga.
Amen.
Ona ingĩkorwo nyonagwo ta njerekeire gũthira, nĩnjũĩ ndĩ o mũrathime
Ngai wakwa
wa ndakandiga. Wakati unaonekana kama unaisha, wakati huo ndio Mungu anakuja.
unaisha.
Haleluya.
Amen.
Basi hata kama utakuwa unapita katika mauti, yani katika bonde la mauti, bado Mungu yuko pamoja na wewe. Kuna mambo yatakuja magumu, mengine hata hatutaweza kustahimili, lakini Biblia inasema ya kwamba yeye yuko pamoja nasi. Tusiogope, tusitishike, tuweke imani yetu kwake, tuangalie juu mbinguni, maana msaada wetu unatoka wapi? Uko juu mbinguni. Kama yeye hakumwachilia Yesu, kama hakuachilia mitume, sisi ndiye ataachilia? Hapana, sisi ni wazuri kuliko hawa, maana hawa waliona na macho, waliona matendo ya Yesu. Sisi ni kuamini, tunaamini. Hawa waliona na nini? Na macho.
Macho.
Vile Yesu alifanya. Yesu akiwaambia naenda kuandalia makao, aliwaambia life. Sisi ni kusoma, tunasoma.
Mm.
Kwa hivyo sisi ni zaidi ya wale, maana sisi tunaamini.
Mm.
Na ninajua ya kwamba Mungu atatupigania na atatushindania, na ingawaji tutaonekana kama tunaisha, bado Mungu wetu yuko pamoja nasi kutuokoa na kutusaidia ili tuwe washindi. Lakini tuvumilie mpaka nini? Mpaka dakika ya mwisho. Fimbo ya Mungu imesemekana, fimbo na nini?
Na viatu wake.
Acha nirudie hiyo mstari wa mwisho.
Na viatu.
Inasema, hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Haleluya.
Amen.
Mungu atakulinda. Amekupaka mafuta kichwani pako, hutaonekana umeparara, na ameandaa meza pamoja na watesi wako. Haleluya. Na atakuongoza hata kana kwamba utaonekana umezama majini, unapeperushwa na maji, bado yeye anakulinda. Kwa hivyo usiogope, Mungu yuko pamoja nasi. Mambo yote yatatokea kutoka hapa kwenda mbele, tuvumilie, maana yote Mungu atafanya nini? Atatushindania. Haleluya. Ushindi ni wetu. Tumesoma katika Warumi, ni nini kitatutenganisha na upendo ambao Mungu ametupenda nao? Tumepata kitu? Hakuna.
Hapana.
Sio malaika, sio uchi, sio njaa, sio chochote kile. Mambo yote ni ubatili, yanapita kama kivuli, na ile itakayobaki ni upendo. Haleluya. Kwa hivyo tumpende Mungu na mioyo yetu yote.
Amen.
Wakati tumeambiwa tukuje makanisani, tuje tuombe Mungu hiyo sali moja, na tutabarikiwa na tutainuliwa.
Mm.
Mungu atatutetea, maana yeye ndiye mtetezi wetu. Si ati Mungu ajui hii mambo, anajua. Na unaona hata wakati tulikuwa tunaomba, tunasherehekea vizuri hapa, watu walikuwa wanakuja kanisani, si bado walikuwa wanakosa?
Mm.
Yes. Sio kusema tu wakati kanisa zimefungwa ni watu wanakosa. Hapana, hata wakati tulikuwa tunacheza, tunaimba, tunapiga drum na nini, bado watu walikuwa wanakosa. Kwa hivyo wacheni tuendelee kumtukuza Mwenyezi Mungu, maana yeye habadiliki, si kama mwanadamu. Mwanadamu ndiye anabadilika. Mwanadamu kukiwa baridi anaenda na baridi, kukiwa joto anaenda na joto. Lakini Mungu afanye nini?
Habadiliki kamwe.
Mungu habadiliki, yeye ni yeye yule jana, leo na hata milele. Hata vile alikuwa anatenda wakati wa mitume, atatenda hata sasa. Na kanisa ambalo linaandaliwa, maana Biblia haiongei kuhusu watu wote wa dunia, inaongea kuhusu kanisa. Kuna mambo yatatokea kuhusu kanisa. Na kanisa si jengo hili ambalo tumefunga.
Kanisa ni nani?
Mimi.
Ni mimi.
Ni wewe na mimi. Tondu ni ukaoka kuungania arĩa othe mamwĩhokete. Si ndio?
Eh.
Wale wanaomwamini na ambaye wamemkubali, hao ndio watakuja kuokota, kuchagua, kuinua. Hiyo ndio kanisa la Bwana. Na kanisa la Bwana lazima lipate nini?
Mm.
Kupitia katika njia ngumu ya mateso na mambo magumu ya ulimwengu huu. Kwa nini? Kwa sababu matajiri, ninasikia matajiri wa Amerika wale ambao wanaitwa
Biggest.
wale ma Bill Gates,
Mm.
wanataka kuangamiza dunia, watu waishaishe dunia, wamezidi sana, ndio waweze kutawala dunia.
Mm.
Na wanasema wale watu wanaowapinga ni Wakristo au waombaji. Lakini Mungu anatusaidia, maana Mungu ana jeshi lake. Haleluya.
Amen.
Amen.
Maurice Cerullo alituhubiria mwaka wa 93, God got an army.
Mm.
Na hiyo army wewe ukuwe mmoja wa hiyo jeshi.
Kwa hiyo jeshi.
Kwa hivyo tunapigana na mapepo na mapepo haitawali ulimwengu, inatawala makanisa.
Mm.
Kwa hivyo tupigane na hiyo mapepo.
Mm.
Wakisema tufanye jambo baya, hatutakubali.
Mm.
Hata kama watatujia na mapanga watukate, we don't care. Si tunaenda mbinguni?
Mm. Yeah.
Yes. Kwa hivyo mvumilie yote mpaka mwisho, naye Mungu atatupigania. Sioni kuendelea mbele. Mungu awabariki sana na awatie nguvu.
Amen.
Amen.
Tusimame tuombe. Baba, katika jina la Yesu.